Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Ijumaa katika wiki hii ya tatu na Jumapili ya 31 ya mwaka huu A. Nasi tumekutana hapa kama ilivyotajwa kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anatujalia katika maisha yetu, na kipekee tukiadhimisha kumbukizi ya Mtakatifu Leo Mkuu ambaye alilitawala Kanisa Katoliki au aliliongoza Kanisa Katoliki kwa muda wa miaka 21 tangu karne ile ya 5 mwaka 1440 mpaka 461. Na mwaliko mkubwa aliyokuwa nao ilikuwa kanisa limfuate Kristo Yesu, na kila huyo anayeshika kazi ya uchungaji, kazi ya utumishi katika kanisa, ahakikishe anaongoza watu katika njia hiyo inayomwendea Kristo Yesu, na akimfuata na akiiga na kuzingatia mafundisho ya Mtume Petro. Leo tunaadhimisha vile vile kumbukizi hiyo ya miaka 75. Najua katika Zaburi ya 90 inasema wazi kwamba umri wetu ni miaka 70. Yule mwenye nguvu anaweza kwenda mpaka 80, lakini inayozidi hapo imejaa udhia mwingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa udhia sio mwingi sana kutukatisha tamaa, lakini basi bila shaka haukosi. Ningependa kugawa hiyo miaka 75 katika maeneo makuu matatu. Kwanza kabisa ni uamuzi ambao kwa mwongozi ya Mwenyezi Mungu tuliufikia mwaka ule wa 1975 wakati nilipopewa daraja la upadre, na kama ilivyo ada nilichagua au ilitokea kwamba nikachagua maneno ya Mtakatifu Petro wakati alipokwenda kumtembelea Kornelio aliyekuwa amemwita, na huyu Kornelio hakuwa Myahudi, na alipokuwa anazungumza naye na hatimaye akamwongoza kwenye imani, alisema kwamba nimetambua kwamba Mwenyezi Mungu hana upendeleo, lakini kila huyo anayemcha humwongoza kwa namna anavyopenda, akiwa anastajabia maamuzi ambayo Kornelio huyo alikuwa ameyafikia. Nikasema Mungu, mapenzi ya Mungu hayana mpaka, kila huyo humwita kwa kadri ya karama yake. Ndio ikawa kauli mbiu yangu ambayo tunaipata vile vile katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34. Basi Mwenyezi Mungu akanijalia hiyo, nikawa padre na nikaendelea na shughuli mbalimbali za kichungaji. Lakini mwaka 89 nikaitwa kwa utume zaidi wa kuwa askofu wa jimbo la Kigoma, na pale Nikaona ni kweli ni mapenzi ya Mungu, lakini niyaeleze vipi haya mapenzi ya Mungu? Nikaona kwamba basi ni lazima nijikabidhi kwa Kristo Mungu, kwa Kristo Yesu, nijiaminishe kwa Mwenyezi Mungu. Na kauli mbiu ile ikawa namtumainia au namwaminia Mungu, in Domino Confido. Na hilo tunaweza kulipata pengine ukijaribu kusoma kwa makini Zaburi ya 37. Na miaka baada ya kupita ikaja mwaka ule wa 2006. 2006 nilikuwa mahali fulani hapa, nitaeleza baadaye siku nyingine, wakati mwingine. Basi nikaambiwa kwamba unatoka Kigoma unakwenda Tabora. Sasa hili sikulitarajia, ikabidi nitafute neno la kuniliwaza na kunituliza. Nikaona kwamba katika Zaburi ya 119 mstari wa 17 inazungumzia juu ya kulitii neno la Mungu, na ikawa ndiyo kauli mbiu yangu, na nikatoka kule Buha nikiwa nimeshika msalaba ambao nilikuwa nimepewa na watoto wa Utoto wa Yesu katika parokia yetu kule Kabanga, kama vile walivyokuwa na niaga. Basi nikuja nimeushikilia msalaba huo, na ndio maana tunapokwenda hija kule Ifucha, huo msalaba ule ule ninao na naubeba katika hija hiyo. Nini maana yake? Maana yake ni hii ambayo tumeisikia vile vile katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 23 kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake. Kinachotuvuta mimi na wewe katika imani hii ya Kikristo inayohubiriwa na Kanisa Katoliki ni hiyo ya kushiriki na kuonesha upendo ule wa awali ambao Mwenyezi Mungu alituonyesha, lakini zaidi sana ambao Kristo Yesu aliudhihirisha kati yetu, na akitualika tuweze kuona tufanye nini na maisha yetu, kama siyo kuyaelekeza kwa yule ambaye alitupatia hayo katika huduma mbalimbali ambazo kanisa linatushirikisha. Kwa hivi ninapoadhimisha miaka hii hiyo 75, naweza kugawanya katika mafungu hayo makuu matatu yale ambayo yalifuata maamuzi nikiwa mtu mzima na kujaribu kuyafuata. Napenda kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa yote haya ambayo amenijalia maisha na uhai, lakini vile vile paji la imani kwa namna ya pekee na huduma katika kanisa ambayo nimeweza kushiriki katika kipindi hicho. Mzidi kuniombea, tumetoka mbali, tuko mbali na bado tunaenda mbali, ili Mwenyezi Mungu atujalie neema tunayohitaji tuweze kumaliza mwendo vizuri na tushirikishe kile ambacho Kristo Yesu alituahidi siku ya siku aweze kusema kwamba twende katika uzima wake wa kimungu. Nami ninaombea heri na baraka za Mwenyezi Mungu, tubaki wamoja katika Kristo Bwana wetu.